Changamoto mbalimbali katika parokia hizo lazima tuzisindikize kwa sala. Kuna changamoto ya kiimani. Wanasema waamini wetu wanakimbilia kwenye makanisa ya miujiza na biashara ya miujiza ya uongo kwa sababu ya kukosa huduma za kanisa, mfano batizo, kama hawajafunga ndoa. Hiyo changamoto iendelee. Kama hajafunga ndoa hakuna ubatizo, wacha waende, wache waende. Kumacha Yesu haikuanza leo, hata enzi zake. Soma Yohane sura ya 6. Alipokuwa na umati mkubwa mara 10 hapa, wanamtafuta Yesu. Wanamtafuta Yesu baada ya kuwapa mikate ambao walikuwa hawajawahi kula na utamu ule. Kumbe ilikuwa ni namna ya kuwavuta kama chambo, kuwazungumzia mambo mazito ya Mungu. Basi akaanza kuwazungumzia, ninyi msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamtakuwa na uzima wa milele. Mwili wangu na damu yangu ni chakula cha kweli na kinywaji cha kweli. Soma Injili ya Yohane sura ya 6. Waliposikia hayo, yani wasaisha nyama ya watu, kibibi abitulesi, wakaondoka moja moja. Akabaki na mitume mwangalia Yesu, amesubiri awaagize mitume wakamate viboko, nenda mwakusanye mwarudishe. Alifanya hivyo? Hakufanya. Akawageukea mitume waliokuwa wamedumaa. Akaangalia hivi na mitume amemkodolea macho. Sijui alikuwa anafikiri awatume nenda mwafukuze mwarudishe. Je, na nyinyi mnataka kuondoka? Nanyi mmendogenda? Petro ndiye akashinda. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tumeona na kuamini wewe ni mwana wa Mungu kweli. Hakuna mahali pengine pa kupata message au jumbe zenye maana, zenye ukweli. Hatuna mahali pa kwenda. Kwa hiyo waache hao, lakini wataenda huko watarudi. Wakishaenda huko, wanaporudi sio namna walivyotoka.
Waenda kusalia nje kwanza.
Naomba msikie hiyo. Na mkisha wabaini kwamba wametoka, leta taarifa parokiani tuwajue.
Tumefungua kitabu cha watu wanao
Wamefungua kitabu. Kwa hiyo akitamani kurudi tunamkaribisha arudi, lakini asiingie kanisani, anasalia nje hapa mlangoni. Lakini anaposalia nje na hapa ni ruksa, au imeshapokelewa kwamba tumekusikia, sasa taratibu ni hizi. Anaanza kusali hapa na anaanza kufundishwa upya katekisimu, sala, miaka 3. Maana alipoenda kule kale akalipokuwepo ka imani kamefyonzwa. Sasa amerudi yuko kapa supu, hana chochote. Kwa hiyo tuanze kukiingiza kwake, kumfundisha. Lakini tunapomfundisha tunampa na dozi. Dozi gani? Mazoezi ya kiroho. Kwa mfano mnapojenga hapa, si mna mahitaji gani? Kugonga kokoto, kufyatua matofali, kusomba mawe.
Kufyatua matofali, kusomba mawe.
Nampa kusomba mawe lori nzima. Na sio kwamba na hela alipe mwenye lori amulete, yeye mwenyewe kwa kichwa chake analeta hapa mawe. Kama napenda kupanua uwanja, pengine kuungua hivi visiki miti, mwenyewe asiweke mtu kuchimba hivi visiki. Kama napenda kuotesha miti msitu, miti 10,000, mnampa miti 1,000, anaiotesha, anaipalilia, anamwagilia maji, inapokuwa ikafika kichwani mwake, hapo adhabu imekwisha. Miti inaendelea kuendelea. Makofi ndugu zangu. Hey, ndio imani Katoliki. Imani Katoliki sio juisi, sio soda, ni mshubiri.
Nenkaka nensala yelungu ni mwarobaini. Hiwi ni kwinini? Ndio imani Katoliki hiyo. Ukikataa kumeza hiyo, basi nenda yuko oma ya dhambi na shetani yuko malize. Kwa hiyo ndio utaratibu. Na sisi Wakatoliki hatutafuti wingi umati, na kazi wa Mungu kama nilivyoambiwa hazifanyi na umati au na manguvu yetu au na akili yetu, ni Mungu anafanya. Ndio maajabu ambayo mimi nimeshuhudia katika imani yangu hii Katoliki. Imani yangu Katoliki, yeye ndiye anafanya kazi, so wingi, so nguvu zetu, so mapesa. Nayo nimeiona. Kwa hiyo kama unajitoa kwa Mungu, jitoe na ukubali kunywa huo mshubiri, kwinini, enkaka, mwarobaini,
Kibirizi.
Ekibirizi, hongi kibirizi. Ndio imani Katoliki hiyo. Wampulira ntera kaganja n'umunywanyi wange nawe ubona mahoti. Huo ndio ukweli unaouma. Kwa hiyo mwache kuyumbayumba katika imani, funga ndoa, funga ndoa. Mungu azidi kuwabariki na mkwepe mambo ya siku hizi ya ushoga, sio usagaji, sio na upuzi gani, mambo ya kishetani.